Asante sana mtazamaji wangu kwa vile umeweza kuendelea na kutazama hiki kipindi ambacho kinafundisha watu namna ya kuishi ama namna ya kukaa na maisha mazuri. Na katika hiki kipindi ambacho huwa tunaita hadithi ya maisha, siku ya leo niko na mgeni ambaye atatuhadithia maisha yake ambavyo vile ilikuwa hapo mbeleni. Kama vile mimi namjua, labda we haumjui. Nataka sasa huyu rafiki wangu, huyu mgeni akusalimie ndio tuweze kuingia katika kipindi chetu cha hadithi ya maisha siku ya leo. Tujue maisha yake vile ilikuwa na kabla aokoke, kwa sababu saa hii ameokoka, saa hii anahubiri. Kama vile hakuwa ameokoka hapo mbeleni, alikuwa anaishi namna gani? Mtazamaji wangu, nataka huyu mgeni akusalimie ili tuweze kuendelea. Mgeni wangu, nataka usalimie mtazamaji ili tuweze kuendelea na hii kipindi cha hadithi ya maisha.
Okay.
Tazama kamera.
Mtazamaji na hata uliyenialika, sema asante kwa hii nafasi, na naweza kuwa naeleza kuhusu vile vijana huwa wanatoka mbali kwa huku, wengine wanajishikanisha na madawa na mambo ingine, lakini tunakuja unajipata kwa njia ingine, Mungu anakuokoa. Kwa hivyo mpenzi mtazamaji, nakusalimia kwa salamu ya Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe.
Asifiwe sana.
Amen.
Haya, mtazamaji wangu, naona huyu mtu ameokoka sana na anampenda Mungu. Hatujakujua jina.
Yeah.
Mtazamaji anataka kujua ni nani tuko naye katika studio.
Kuna yuko majina anaitwa Julius.
Aha.
Julius Keiga.
Keiga.
Yeah.
Asante sana Julius Keiga, na asante sana kwa kukubali kukuja ili tuendelee kujua namna kujua vile maisha yako ilikuwa hapo mbeleni. Tuanzie ya kwamba Julius ni nani? Alizaliwa wapi na ameishi, alisomea wapi, ili tuingie sasa kwa maisha yako rasmi.
Kama uliuliza, Julius amezaliwa kwa upande wa Central, upande inaitwa Murang'a. Kuzaliwa, kasomea pale, somea mpaka kidato cha nne, kumalizia ndio kaenda kusomea shule ya University Nairobi.
Umesomea university Nairobi, eh?
Yeah. Ya KCA University.
KC University.
Yeah.
Sasa nataka tuingie hapa. Ulinieleza kabla tuje katika hewani ya kwamba ulikuwa unatumia hizi madawa za kulevya, ulikuwa mlevi zaidi sana.
Yeah. Yeah.
Yaani ulikuwa unafanya ile mambo ambayo pia mimi nikikuona ukiyafanya hata siwezi nikapenda.
Yeah.
Uliingiaje katika hii mambo ya kutumia madawa za kulevya?
Hii mambo na madawa, tuseme kuingia, huwezi ingia ati uingie upate umeingia mara moja. Inakuanga ni kama ni it's a process. Na as you go on ndio utakuja kurealize then baadaye kumbe nijiingiza kwa vitu baya na sikujua. Lakini mwanzoni inakuanga ni kama mchezo tu. Mnacheza, mnachukua kadawa pale, kakitu hapa mnafurahia, mnavuta kidogo.
Unavuta kidogo,
Inakuwa ni kujinice tu.
Unajinice.
Yeah.
Na ni marafiki ulikutana na wao ama ni wewe uliona hii kitu inavutwa ni tamu sana, pia wewe ungependa kuonja, ama ni marafiki ambao ulikuwa unatembea na wao walikupeleka katika hiyo maisha ya utumizi ya madawa?
Yeah. Sema kama mimi mara ya kwanza Ile nilipatana nayo, it was obvious watu wengi huanzia na marafiki. Lazima kukuwe na mtu ako nayo ndio mpatane, ujue hii kitu, kumbe hii kitu inatumikanga hapa. So unapatana na mtu anatumia and unataka kujua anatumia, mna share. So after sharing unajipata pia wewe umepata ile hamu.
Ile unasikia kiu.
Ukikaakaa unasikia kuendea ule rafiki tena. Ile kitu si naweza uko nayo ama sasa hata inakuwa ni kama mchezo, ama anatumia ukiwa hapo, unamwambia, "Ah, kumbe hata uko nayo, hebu niguze." Sasa inakaa anakukubuza, inakuja kwa akili.
Inakuja kwa akili yako, eh.
Yeah.
Na sasa unajua watu wengi wenye wako kwa hiyo maisha, unasikia mtu akikwambia pengine mzazi wangu alikuwa anatumia pombe sana, alikuwa anakunywa anavuta sigara, alikuwa anakunywa pombe haramu sana, ndio pia mimi nilijikuta huko. Wewe wazazi wako kuna mmoja aliingia kwa hizi mambo ili ukamfuata, ama ni wale wale tu marafiki?
Sasa kuja kujua hii story ya hiyo mambo ya tudawa, nimekuja kujulia in the outside, in the society. Na hata kwa wazazi nilikuwa najificha sana, sikuwa nataka kujulikana. Kwa hivyo mimi nimeenda nimepatana na mabeste pale, wanatumia hapa na pale. Sasa mimi na inakuwa ni kama my, sema ni unaita ni kama swaga ama ni nini, inakuwa ni kama style yangu ya life yani.
Wanaisema ni swag, mayoyo, hiyo.
Ya, ya uyo Ya.
Mtazamaji, nafurahi sana kwa sababu naendelea na kutazama na kusikiliza maisha ya Julius vile ilikuwa hapo mbeleni na vile unamuona saa hii, sio vile alikuwa. Alikuwa mbaya sana, alikuwa kama unamuona ni kama jambazi akinieleza pale nje. Sasa Julius, nataka nikuulize kitu kimoja. Haukuwa unatumia dawa zote?
Yeah.
Labda ulikuwa unatumia bangi, unatumia sigara, ulikuwa unatumia cocaine ama heroin ama mali hizi zingine?
The hard drugs. Hizo hard drugs zenye labda hiyo marijuana. Lakini hizi zingine ilikuwa hii ya kawaida, hii Chavis, pombe, muguka, zinasikana hivyo sasa, zinapelekana hivyo.
Na miraa.
Sasa hiyo na miraa zinasikana hivyo hivyo.
Na ulipokuwa unaendelea kutumia hizi madawa ama kukaa hiyo maisha, ulikuwa unafikiria siku moja utageuka uachane na hiyo maisha, ama ulijikuta tu nimegeuka hivyo?
Sema mambo ya kugeuka, kugeuka imekuja baadaye kwa sababu mimi mwanzoni nilikuwa natumia ikiwa ni kama leisure, ni kama ile kujinice. So singefikiria ati hata nikichora life yangu, nilikuwa nachora life nikiwa tu na even life kuendelea hivyo nitaitumia. Yani ilikuwa imeingia design ati hii tumepelekana na venye inanipeleka inaniweka high. Sasa naona hii high, wacha nikae kwa in the life that high.
Na nikuulize, nasikianga wenye wanavuta hiyo bangi ama marijuana, eh?
Yeah. Yeah.
Inakuonyesha ya kwamba ukitoka nje kama uone mwezi, mtu anaanza kuishika hivi, anaweza ona anaweza kuishika. Ni kweli? Yaani inakupeleka high high sana.
It depends. Kuna iko na type mingi because unaweza kuwa umepatana na watu, because in the time I'm using, tumekaa with people who are using and unaweza pata mwingine ako sawa, Hana hiyo effect and kuna mwingine ako na hiyo effect. So it depends na venye imekushika na even kulingana na venye nilikuwa nasikia philosophy on that side, they say that kuna damu, wanasema hii iko na damu, sijui kuna damu yake, sijui nini.
Ehe.
So sasema hiyo kupatana na hiyo mambo kulingana na venye una behave, it is a personal thing.
Eh. Mhm.
Yeah.
Okay. Mtazamaji, najua sasa umeanza kuona Julius mwenye tuko na yeye, na labda pia wewe uko katika hiyo maisha. Kwa vile unaona alibadilika, pia wewe unaweza ukabadilika. Tutafika hapo, alibadilika aje? Alimkubali Yesu aje? Alihubiriwa na nani ili akaingia kwa ufalme wa Yesu akaachana na hizi mambo? Lakini kuna kitu nilikuwa nataka kueleza ya kwamba unaweza kuendelea kututazama katika pale YouTube ya Stano K Official. Ukiingia pale YouTube, tafute Stano K Official, unaweza subscribe hiyo YouTube, hiyo channel, unaweza tazama vipindi vingi sana ikiwemo hii ambayo tunaendelea nayo kwa wakati huu. Pia pale Facebook page ya Stano K Official unaweza ingia pale, unaweza like, unaweza uliza hata swali pale pale tu, unaweza comment katika hiki kipindi, unaweza toa maoni yako kwa vile unavyotutazama na vile unafikiria wewe. Julius, nataka tupumzike kidogo.
Yeah.
Tusikie wimbo ambao uko hapa unahusikana na hizo mambo na ni ya Kikuyu. Si unaelewa hiyo Kikuyu eh?
Yeah.
Nasema wa munyota.
Yeah.
Sijui wa munyota no nginya ciethe gwa kunyotokera.
Yeah.
Tutazame huo wimbo alafu turudi baadaye, mtazamaji, usiende mbali.
He muthenya ũmwe twaikarĩte thĩ tũkĩrana tũhonoke na matũtige njohi, no twageria na matũkĩremwo ĩ gĩtũmi ithuĩ tũkoragwo na matwĩ wa munyota wa munyota wa munyota mburu ĩ wa munyota ciothe no nginya icarie gwa kũnyotokera wa munyota wa munyota mburu ĩ wa munyota ciothe no nginya icarie gwa kũnyotokera maheo kĩndũ wa munyota inyotoke maheo kĩndũ wa munyota inyotoke.
Asante sana mtazamaji, huo ni wimbo mtamu zaidi ambao unasema wamenyota, yaani wenye wana kiu lazima watafute mahali watamalizia hiyo kiu yao. Sasa tuko hapa tunaenda kumalizia, tunataka kujua Julius, uliamuaje kuachana na hiyo life ili uingie katika ufalme wa Mungu na uanze kufanyia Mungu kazi? Ulienda aje? Ulikutana na nani? Ni nani alikupea hii mawaidha akakwambia hivi vile unafanya sio vizuri, fanya hivi?
Then in the drugs, wakati venye unatumia inafikanga a stage that unakuwa umejipata in addiction, na ndio maana zinaitagwa ni kama ulikuwa chained. Venye nilikuwa natumia mbeleni kwenda hivyo ni kama ni mimi mwenyewe nilijifunga in the chains. Kwa hivyo nikawa nataka sasa kutoka kwa hizi, ikafika mahali nikaona hata si mimi sasa natumia, ni kama ndio sasa zinanitumia sasa.
Aha.
Zinaniita. Nikishika pesa naziendea cha lazima. Yeah.
Tuko hapa, uliamua kuacha.
Yeah.
Ulikutana na nani akakupea mawaidha mazuri ili uachane na utumizi wa hizi drugs? Ni pastor ama ni mtu fulani ama ni rafiki tu alikuambia?
Hiyo venye nilianza kufikiria na nikaanza kuona there is a effect in this life, because najipata naenda hustle, nilikuwa naenda hustle, tunalipwa in weekends, and after kulipwa unapata the next week ushatumia pesa yote, hata hujalipa nyumba, hata hujanunua kitu, you have spent all the money na umetumia yote na dawa.
Okay.
So you have a lot of regrets after ushatumia madawa, tumia pesa, you find yourself sasa you are regretting sasa. Yeah.
Na uliokoka aje?
So nikafika mahali nikaanza kujaribu how I will get out, but you see venye hizi dawa ziko, wakati nimetumia, juu nimekuwa nimetumia for years, nikakuwa in addiction. Kwa hivyo kutoka pale ni ngumu.
Ilikuwa ngumu.
Ni ngumu sana. Hata si mara moja nikajaribu kutoka, nikajaribu kusoma vitu, kwani hizi drugs ni nini, nikaanza kuona they are bad sasa. Si ati ni ile kitu poa nilikuwa nafikiria. So nikaanza kufanya research, how can I get out of this? Nikaanza kusoma soma vitabu hivyo. Kajaribu hata njia zangu sasa, najaribu kuenda natafuta dawa ya kuoza damu, najaribu mambo mingi sana.
Okay.
Yeah.
Sasa uliokoka na ukaacha hiyo utumizi.
Yeah.
Katika wakati uliokoka, maisha yako ilibadilika aje? Kwa sababu ilibadilika. Sasa tunaendelea, tunaenda kumalizia, ndio tumalize hiki kipindi.
Yeah.
Niko na maswali mawili.
Yeah.
Uliokoka, maisha ya kwa Yesu iko namna gani?
Maisha ya Yesu, because the way Jesus did in my life si venye ikifanyika by anything else. Yesu alikuja and akabadilisha the story at once na ikakuwa another kitu ingine yenye pia mimi mwenyewe I'm not believing. Siamini ni mimi, hata nikiangalia mimi sasa last yesterday nilikuwa na madawa, leo I'm free. Kweli kweli Jesus is strong, na ninasema yes, Jesus saves.
Yesu ni Bwana.
Yeah, Jesus is Lord.
Swali lingine ya mwisho.
Yeah.
Ulianza wakati uliokoka na kuasha hiyo, ulianza kuhubiri.
Yeah.
Nakumbuka mahali niliona ukihubiri, hata tutawekea mtazamaji tukimalizia.
Yeah.
Ulihubiri.
Yeah.
Wakati ulikuwa unahubiri, ulikuwa unafikiria ukiwa kule kama utasimama mbele ya watu uanze kuwapatia habari njema?
Hivyo that came after receiving salvation. Because on that side, yes, unaweza jipata even you are reading the Bible, but being kwa kuhubiri huwezi fikiria something like that. But if after sasa you are free. So Mungu ndiye sasa amekuchukua, ndiye anakutumia na njia yake.
Asanti sana.
Yeah.
Kwa hivyo ulikuwa kule, sasa umeokoka na unaanza kumtumikia Mungu. Sasa hautumikii hiyo maisha, hiyo life.
Yeah.
Asante sana mtazamaji wangu, tulikuwa na mgeni ambaye ni wa maana sana, anaitwa Julius Keiga. Julius Keiga, sasa ni kufunga tunafunga. Ungependa kuambia wenye wanatutazama aje, wenye wako kwa hiyo maisha ya utumizi wa madawa za kulevya? Waambie tu neno moja, labda wanaweza kubadilika.
Mtazamaji, sasa nataka kuambia mtazamaji mwenye hajatumia dawa asithubutu kujaribu, asianzie hiyo mara ya kwanza. That first step is the one which will lead you to the destruction. Kwa hivyo kama hujatumia, usiguze hiyo kitu. Don't touch anything. Anything called drug usiguze.
Na
Na kama unatumia, kama ulijipata wewe you are on drugs, sasa unajaribu kila Kitu unajaribu kutoka kwa zile madawa na unashindwa. Mtazamaji, Jesus saves na Yesu atakuokoa. Enda kwa mhubiri, enda kwa kuhani wa Mungu, ongea na yeye kuhusu, usifiche kitu. Enda uongee na yeye, mtaomba, you will get saved and from there Jesus will receive you na utaanza kutumika kwa ufalme wa Mungu na Mungu atakuongoza.
Asante sana. Asante sana mtazamaji wangu kwa hiyo dakika, hata wewe umetuaminia ili tuweze kuangalia maisha ya Julius. Pia wewe ukitaka maisha yako tuyajue vile ulikuwa unaishi, unaweza tu kuingia pale kwa YouTube Stano K Official ama Facebook Stano K Official, uandike comment yako hapo na uandike tu maoni yako. Asante sana. Nataka kusalimia yule mhubiri ambaye alikutana na Julius ambaye anaitwa nani? Pastor nani?
Si Pastor Miano.
Haraka haraka.
We met, patana na Pastor Miano.
Pastor Miano mwenye ulihubiria Julius akageuka akaachana na maisha ya hiyo baya. Mungu akubariki sana. Tumefunga kipindi chetu cha siku ya leo. Asante sana. Mimi naitwa Stano K. Sina mengi. Mwelekezi wetu anatuambia masaa imeisha. Tutaonana baadaye kwa kipindi kingine cha Life Story na mgeni mwingine.